Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa swali la niongeza. Moja ya sababu ya kujenga ofisi na kupeleka vifaa ni pamoja na kuhakikisha huduma ya TANESCO inakuwepo kwa wananchi. Sasa pale halmashauri ya mji wa Bunda tuna ofisi, lakini bado hamjaweza kutoa huduma stahiki ya umeme. Watu wameomba maombi ya umeme, wana control number, lakini mpaka leo hawajaunganishiwa umeme. Ni lini mtahakikisha huduma bora inaenda kwa wananchi na sio tu ofisi peke yake?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Bulaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika bajeti tutakayoisoma hapa siku chache zijazo itaonyeshwa ni kwa kiasi gani serikali ya awamu ya sita imejipanga kuwahudumia wananchi kwa kuongeza pesa zaidi ya bilioni 500 kwa ajili ya kupeleka huduma kwa wananchi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba baada ya siku mbili ataona neema iliyoshushwa na Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Nishati.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, baada ya Wizara ya Nishati kuweka yale mabanda pale ya maonesho, mimi nilipata picha kwamba wabunge mtakuwa mmetumia fursa ile kwenda kupata majibu kwenye maeneo yenu. Lakini sasa mnapokuwa bado mna maswali mengi humu ndani nashindwa kuelewa kama wale mameneja wa mikoa, wa wilaya, wote walishindwa kutoa majibu wakati huo. Kwa hiyo waheshimiwa, tuwe tunatumia pia fursa tunazoletewa hapa bungeni ili wananchi wetu waweze kupata uwakilishi mzuri. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi, mbunge wa Muhambwe, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Alois Kamamba.
Swali lenyewe linauliza ni lini serikali itatoa vitambulisho vya NIDA kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma hususan jimbo la Muhambwe? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Naibu Waziri Jumanne Sagini ataenda kutoa majibu ya serikali.
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Jumanne Sagini, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi, mbunge wa Muhambwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imesajili jumla ya wananchi 975,844 katika mkoa wa Kigoma, wakiwemo wananchi wa jimbo la Muhambwe, na jumla ya vitambulisho 123,962 vimezalishwa kwa ajili ya wananchi wa mkoa huo. Katika jimbo la Muhambwe ambalo liko katika wilaya ya Kibondo, wananchi 139,588 walitambuliwa na vitambulisho 5126 vilitolewa na kugawiwa kwa wananchi. Serikali inatarajia kukamilisha utoaji wa vitambulisho kwa wananchi wote wenye sifa katika mwaka wa fedha 2022-2023. Nashukuru Mheshimiwa Spika.